Rais Putin atoa onyo kali kwa viongozi wa nchi za Magharibi. Rais wa Russia amesema kuwa umefika wakati sasa kwa Marekani na nchi za Magharibi kuachana na fikra ya kusambaratika Russia. Baada ya vita kuanza huko Ukraine mwezi Februari mwaka jana, nchi za Magharibi zililaani Moscow, zikashadidisha vikwazo vya kiuchumi na kuliweka katika ajenda yao ya kazi suala la kuiunga mkono kwa pande zote Kiev, yaani kisasa, kifedha na kisilaha. Katika medani ya vita, Russia imeweza kudhibiti asilimia zisizopungua 20 za ardhi ya Ukraine licha ya misaada ya nchi za Magharibi kwa nchi hiyo. Rais Vladimir Putin wa Russia alisema katika mkutano wa Baraza la Maendeleo ya Kistratejia na Miradi ya Taifa la nchi hiyo kwamba ningependa kuzingatia kuwa tujiweki mbali na Amerika, yani kuanzia Amerika Kaskazini, Marekani na Kanada. Rais wa Russia hivi karibuni alisema kuwa Moscow inaboresha silaha zake za nyuklia na kuviweka vikosi vyake vya kimkakati vya nyuklia katika utayari wa kiwango cha juu. Hadi sasa Russia na nchi nyingine zimewasilisha mapendekezo ya amani ambayo hata hivyo yamekabiliwa na jibu hasi la Kiev na washirika wake wa Magharibi. Kwingineko, Zelensky ametaka raia wa Ukraine wapambane kuilinda nchi yao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa wananchi wenzake kuendelea kuwa na moyo wa mapambano kwa ajili ya ulinzi wa nchi yao, ikiwa ni siku chache tu kabla ya sherehe za Christmas. Katika ujumbe wake wa usiku, Zelensky amesema sasa ni wakati wa kuisaidia Ukraine kutimiza malengo yake, akiongeza kuwa muda wa kupumzika utakuja baadaye. Rais huyo wa Ukraine amesema hatima ya nchi itaamuliwa katika maeneo ya Kharkiv, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia na Kherson ambayo yameshambuliwa na Urusi. Hayo ni wakati ndege za Urusi zisizoruka na rubani zilishambulia mji mkuu wa Kiev na miji mingine ya Ukraine wiki hii. Kulingana na taarifa za awali kutoka kwa utawala wa kijeshi wa Kiev, vipande vya ndege isiyo na rubani vilianguka kwenye jengo la makazi lililoko kusini magharibi mwa jiji. Vilevile ni kwambie, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema kiasi cha euro bilioni 1.5 za mwisho katika mpango wa msaada kwa Ukraine zimetolewa kwa nchi hiyo. Wanachama wa nchi za Umoja wa Ulaya walikubaliana mwezi Disemba mwaka jana juu ya msaada wa jumla wa euro bilioni 18 kwa Ukraine. Haijulikani jinsi msaada wa Umoja wa Ulaya kwa Ukraine utakavyoendelea mwaka ujao baada ya mpango mpya wa msaada wa thamani ya euro bilioni 50 kupingwa na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban wiki iliyopita. Mkutano maalum wa kilele wa Umoja wa Ulaya kuhusu kuendelea kuisaidia Ukraine umepangiwa kufanyika tarehe mosi mwezi Februari mwaka ujao. Ukraine ina hadi miaka 35 ya kulipa fedha hizo kuanzia mwaka 2033. Gharama za riba zitalipwa na nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Na huu ni mkopo ambao Ukraine imepokea kutoka kwa nchi za Umoja wa Ulaya. Vile vile nikwambie, Ukraine na jirani yake Poland ambayo imeshuhudia hivi karibuni mabadiliko ya serikali zinatazamiwa kuimarisha ushirikiano wao hasa katika sekta ya ulinzi. Hayo ni kulingana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakati wa mkutano na waziri mpya wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski ambaye alikuwa Kiev Ijumaa katika ziara yake ya kwanza nje ya nchi, wanasiasa hao wawili walijadili kile kinachoelezwa kuwa ni fursa muhimu za kuimarisha ushirikiano, kazi ambayo itayaboresha mataifa hayo mawili hata kabla ya mabadiliko ya serikali mjini Warsaw. Poland ilizingatiwa kuwa mmoja wa uungaji mkono thabiti wa Ukraine. Nchi hiyo tayari imempa jirani yake vifaru na ndege za kivita ambazo vikosi vya Ukraine vinahitaji kwa dharura katika operesheni yake ya kuilinda nchi dhidi ya uvamizi wa Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi yasema mazungumzo ya kubadilishana wafungwa yako njia panda. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov amesema mazungumzo na Marekani juu ya uwezekano wa kubadilishana wafungwa yanatatizwa na kumulikwa na vyombo vya habari na matakwa yasiyo ya kawaida ya Marekani. Mazungumzo hayo yananuia kutoa fursa ya kuachiliwa huru kwa Wamarekani wanaoshikiliwa nchini Urusi. Wiki iliyopita Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilieleza kuwa Urusi imekataa mapendekezo kadhaa ya kuachilia Paul Whelan, Marekani anayetuhumiwa kwa ujasusi, na mwandishi wa jarida la Wall Street Evan Gershkovich ambaye amezuiliwa tangu mwezi Machi na anayekabiliwa pia na mashtaka ya ujasusi. Marekani imeeleza kuwa wawili hao walikamatwa kimakosa na kwamba kesi dhidi yao imeangaziwa kupita kiasi na vyombo vya habari. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wiki iliyopita kwamba Moscow inajadiliana na Marekani juu ya kadhia wawili hao na kwamba ikulu ya Kremlin inatarajia kupata suluhu.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.